Anasema rahimahullahu ta'ala, aljahr wal israr bil qira'ah. Suala hili la 63 64, aljahr kudhihirisha, wal israr na kusirisha, bil qira'a katika kisomo, bil qira'a katika kisomo. Kuna swala unatakiwa udhihirishe na kuna swala unatakiwa usirishe, usisikize watu, usiwasikilizishe watu sauti wala wewe mwenyewe. Anasema wayajharu bilqira'ati fi salati as-subhi, na adhihirishe kisomo katika salatu as-subhi, swala ya alfajiri, imamu anatakiwa asikike au asikilizishe watu. Waljumaa kadhalika katika swala ya aljumaa kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliidaini, na idi mbili, Eidul Adha na Eidul Fitri. Walistisqa, na katika sala ya kuomba mvua, katika sala ya kuomba mvua, kumuomba Allah alete mvua. Walkusuf, na katika sala tunayosali kwa ajili ya kukamatwa au kushikwa kwa mwezi, kadhalika jua. Walulayaini min salati almaghribi, na rakaa mbili katika salatu almaghribi. Wal-isha, rakaa mbili za mwanzo katika salatu almaghrib wa salatu al-isha. Hizi ni sala za kudhihirisha kisomo. Wayusirru biha fi salati adh-dhuhri, na akisirishe kisomo chake kwa siri katika salatu dhuhri. Wal asri, na sala ya alasiri. Wa fi thalithati min salati al-maghribi, na katika rakaa ya tatu katika salatu al-maghribi. Wal ukhrayaini min salati al-isha, na rakaa mbili za mwisho katika salatu al-isha asirishe kisomo katika sala hizo. Na yote haya yana dalili na hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mas'ala 65 anasema rahimahullah, wayajuzu lilimami an yusmi'ahum al-ayata ahyanan, na inajuzu kwa imamu an yusmi'ahum, awasikilizishe maamuma, al-ayata, awasikilizishe aya, ahyanan, baadhi ya wakati, fi salati sirriya, katika sala za kusirisha kisomo. Ni sunna kufanya hivyo, kwa maana salatu dhuhur au salatu al-asri, imam anasali akadhihirisha baadhi ya aya katika sura yoyote, inaweza kuwa al-Fatiha yenyewe anayosoma au sura au aya katika sura nyingine yoyote. Mfano anasoma wal-layli idha yaghsha, kwa siri yenyewe mumsikie anasoma nini, unaona tu kama ana ndevu zake zinatingishika hapa, imamu anasoma, alafu ghafla msikia kwa sauti kabisa, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna, anaendelea kuficha, alafu anaendelea wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allahu akbar, amerukuu. Sunna baadhi ya siku imamu afanye hivi kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekuja, hadithi ya al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya sahaba Abu Qatada, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi rak'atayn min adh-dhuhri wal-'asr, akisoma katika rakaa mbili katika sala ya dhuhuri na alasiri, bi fatihati alkitab, akisoma suratul Fatiha wa suratin suratin, na sura moja moja. Raka ya kwanza Fatiha na sura, raka ya pili Fatiha na sura. Wayusmi'una al-ayata ahyanan, na baadhi ya wakati anatusikilizisha aya. Wayusmi'una al-ayata ahyanan, na baadhi ya wakati anatusikilizisha aya, tunasikia aya kabisa anazitaja. Wewe ni sunna kufanya hivyo. Na sidhani kama kuna sehemu nishasikia sunna kama hizi zikidhihirishwa isipokuwa kwenye misikiti ya Ahlus Sunna bas wal jamaa as-salafiyun.
Misikiti ya wazee hii sijawahi kusikia vitu kama hivi. Nani ameshawahi kusikia kwenye misikiti ya wazee hata mara moja katika umri wake? Nani? Kwa hiyo sio watu wa kutekeleza mambo ya sunna. Wewe unasikia mara kwa mara na waitu. Kwa hiyo na waitu jambo la bid'a wanalidhihirisha, jambo la sunna hawalidhihirishi. Pana balaa na waitu, utakuta imamu amepambana na waitu salli fardha salati dhuhri imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Basi ajiona fahari amefanya bid'a. Hili la sunna halidhihirishi, bid'a anaidhihirisha. Mas'ala 66 anasema rahimahullahu ta'ala, wa amma alwitru, na hii kudhihirisha ni katika swala ya siri, adhuhur al-asr. Ama swala ya maghrib na isha inajulikana kwamba hii ni swala ya jahra, swala ya kudhihirisha. Na hadithi ya sahaba huyu imetaja salatu dhuhur wal asr, hadithi ya Abu Qatada. Tumeelewana? Anasema mas'ala 66, wa amma alwitru, ama witri, swala ya witri ambayo huswaliwa usiku, mwanzo wake ni baada ya kuswaliwa sunna ya al-isha. Maswali ya isha au kuswali sunna ya isha, baada ya hapo basi huo ni tayari muda wa witri umeshaanza. Hata kama uko msikitini ukapiga raka zako za witri ukafika nyumbani ukalala, sawa. Na wanawazuoni wanakokoteza na kuwahusia watu waswali witri, na Bwana Mtume ni kabla yao amewakokoteza watu, au tiru ya ahla alquran fa inna Allaha witrun yuhibbul witra, enyi watu wa Qur'an swalini witri, kwani Allah yeye ni witri, witri ni mmoja, yeye Allah ni mmoja, yuhibbul witra, na anapenda hii swala ya witri. Na aqallu witri rak'a, aqallu alwitri rak'a, idadi ya mwisho kabisa kwenye witri rakaa moja, ambayo rakaa moja hakuna ambayo kwamba inamshinda. Na ndio maana baadhi ya ulama wakawa ni wakali, wakasema mtu asiswali witri mnafiki, yani washindwaje kuswali witri rakaa moja. Wa amma alwitru wa salatu al-layli, ama witri na swala za usiku, fayusirru fiha taratan, baadhi ya wakati akiamua kuswali kwa kusirisha kisomo kukawa kisikiki, afanye hivyo. Wayajharu taratan, na muda mwingine akiamua adhihirishe kisomo adhihirishe, hata kama yuko peke yake. Na baadhi ya watu wanaona kwamba kudhihirisha mpaka uwe na maamuma, hata kama uko peke yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia sahaba wake usiku Abu Musa al-Ash'ari akiswali. Mtume alikuwa anatoka na kwenda nyumbani kwa Abu Musa, anajibanza mahala anamsikiliza Abu Musa al-Ash'ari. Angalia, Mtume anatoka nyumbani kwake usiku alayhi salatu wasallam, anakuja kwenye nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni Abdullah ibn Qais, sahaba mwenye asili ya Yemen radhiallahu ta'ala anhu. Anajibanza mahala anamsikiliza anaposoma Abu Musa al-Ash'ari. Kisha siku ya pili anamwambia Abu Musa, yani alikuwa anapenda sauti ya Abu Musa al-Ash'ari, na hii ni dalili kwamba sauti nzuri yapendeza, yapendeza katika mioyo ya watu. Wanapenda kusikia imamu mwenye sauti nzuri. Imamu mwenye sauti nzuri hata akiswalisha peji tatu, mtu anaona kwamba hakuna kitu, endelea endelea tu. Kiwa sauti mbaya mwenzangu na mimi basi amani ya rukuu huyu yatokea hivyo, ndivyo watu wanavyo. Na ndio maana utakuta mwezi wa Ramadhani mtu anaangalia msikiti wa nyumba mtaani kwake, imamu bwana, imamu huyu bora mimi, mimi siswali hapa. Aradhiwa mtu aende Chang'ombe hapa na Chang'ombe, au atoke hapa aende wapi huko, arudi hapa kachelewa usiku, aradhiwa, yuko radhi, roho yake iko radhi. Nini? Anapata ladha ya Qur'an hata kama haielewi maana yake. Sauti hii ni dalili kwamba Rasuli anapenda sauti, na yuko sahaba alikuwa mpaka sauti ya mtume anaijua. Abdullah bin Mas'ud ambaye qiraa ya mtume alikuwa anasoma hivi, aliwaambia siku moja watu, ningelitaka ningekusomeeni sauti ile ile ya bwana mtume alipokuwa akisoma.
Kuiga sauti ya Bwana Mtume sallallahu. Na baada ya hapo wakatofautiana ulama juu ya kuiga sauti za watu. Yafaa kuiga sauti ya mtu au haifai? Wengine wakakataza, wengine wakakubali kwa sharti. Waliokataza wanaonelea kwamba utajikalifisha kwa ile takalluf itakutoa katika khushu'i ya swala. Utakuwa unawaza kwamba hapa Sudesi alipitaje, hapa Shuraimi hapa alipitaje, Shuraimi. Takalluf inakutoa kwenye dhumuni la khushu'i na unyenyekevu wa swala. Wako watu wanawaiga watu mpaka akikosea yule anayemwiga naye pata akosee. Ushaona watu wao ambao wanaiga kibubusi, yani akiona kwamba hapa Shuraimi alikosea kwenye aya, hata kama yeye anajua kwamba hapa ni kosa, ila Shuraimi alikosea, alafu akarudi nyuma, naye atajikosesha kwa pap, alafu atarudi nyuma kama vile Shuraimi. Ujahili tu na ujinga. Kwa hiyo waliokataa wanasema kuna takalluf, na takalluf inamtoa mtu katika khushu'i na unyenyekevu wa swala. Waliokubali wakasema ikiwa anasoma kawaida kama yeye ndivyo anavyosoma, yani ameiga, lakini sio kama yule mtu yani kile kiraa kimemwingia, hana takalluf, anasoma anazingatia anayosoma, anayazingatia, hakuna ubaya. Kikubwa ile kung'ang'ana kwamba mtu ameshikana soma naye anaiga, anajishika koani anasoma naye, mambo hayo hayafai. Tafuta sauti yako, soma na sauti yako tu ya kawaida. Mbona kuna ulama na sauti zao za kawaida tu, na ni jambo hili sahali, usijikalifishe. Almuhim, tunazungumzia Abu Musa. Rasul alayhi salatu wasalam siku ya pili akamwambia Abu Musa, laqad utita mizmaran min mazamira ali Daud. Abu Musa, umepewa sauti nzuri wewe, sauti nzuri ya kuisoma Qur'an, kama sauti nzuri aliyopewa Daudi alipokuwa akisoma Zaburi. Na wewe una sauti nzuri ile aliyopewa Daudi ya kuisoma Zaburi. Abu Musa ndo anashtuka kwamba kumbe mtume alikuwa ananifuatilia kisomo changu usiku. Akamwambia, ya Rasulullah, ningelijua upo, la habbartuhu laka tahbira, ningelipamba zaidi ya vile ya Rasulullah. Yani nasikia raha na wewe ukiwa unasikia raha ya mimi. Masahaba wanapenda kumfurahisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenye witri na salatu al-layl, hukumu ya kisomo chake waweza ukasirisha, waweza ukasoma kwa sauti, na ukiamua kusoma kwa sauti, anasema Sheikh, wayatawassatu fi raf'i saut, sauti yake asirifushe sana, iwe ni kati na kati, sababu usiku ni wakati wa watu kupumzika. Wewe unasoma huku unawabugudhi watu wengine, kuna wagonjwa hawajalala, usingizi ameanza kupata kwa saa 5 5 hivi, wewe ndio umeamka hapo unataka ufanye kiamu laili chako, alafu umamshe tena mgonjwa wa watu, haipendezi.